Unaangalia Ngyuci TV Online Radio. Online Radio.
Okay? Tunapasha kuwa tu mwenye anachapeauter juu yeye ataita réunion vya vile. Mais hapa ni travail en équipe. Kuko bitu nye kule mwenzangu anasemaka hapana, na mimi nasikia. Unasikia? Mais niko na observation moja. Ndio maana nilientonner ile chanson Dynamique Femme, muko wapi? Mimi naona muko wachache par rapport na Uvira. Niliwaza se hapa ni bastion ya président wetu national Moïse Katumbi. Juu ya nini? Dynamique Femme na coordination des jeunes njo deux structures yenye Moïse Katumbi ana repose yako, donc anatia attention particulière kwayo. Ndio maana sisi wamama tulipasha kuwa wengi. Mi naona muko bachini. Prochainement nami napenda siku ndakuyaka huku wanawake wawe wengi na wajeunes. Juu ya nini? Kwa président wetu national, ile deux couches, bamama na bajeunes, balikuwaka marginalisés. C'est une occasion pour nous, anatupatia pouvoir bamama na bajeunes. Il faut na sie sasa tuoneshe kama tuko prêt na prête kumwaccompagner tukiwa wengi. Wajeunes, amkutuletee wajeunes hapa. Il faut mulete bajeunes bamingi, bafilles na bagarçons. Bamama na nyie fallait mukwe bamingi njo tumuprouver juu ya image. Sasa hivi kwenda Kinshasa kwa coordinatrice nationale wetu, bamama muko bakidogo sana. En tout cas, mujikaze prochainement mukwe bamingi. Maintenant tunaenda ku cérémonie yetu ya leo, iko na trois parties. Natoka kuexpliquer dynamique. Dynamique ilivoit jour juu ya nini? Mbele si tulikuwa mu mapartis politiques, ilikuwa inaonekana kama banamuke balikuwa nakamata poste tu moya mu comité ya parti politique. Ile poste walikuwa naita Ligue des femmes. Leo tuko mu Dynamique Femme. Mu français, dynamique, dynamisme, c'est quoi? Ni kitu nyewe iko inabouger. Donc wanamke wa Dynamique Femme ya Moïse ni banamuke wenyewe wanapasha bouger. Sababu nilitupokea, niliwaza ilikuwa parti eke msasa ndakuta bamingi. Il faut munajikaza kubouger, munasensibiliser wengine bakuye wengi. Unasikia? Juu ya nini? Ule baba alisema mwa hii parti yangu Ensemble ni parti na regrouper ku niveau yetu ya Sud-Kivu au moins quatre partis: MS, PND, ARC, INADEF, na leo tuko na maassociation katumbiste. Unasikia? Maassociation zote, bado na association bataadhérer na balishaanza adhérer. Huyu mama iko adjointe mu parti ya Ensemble na iko coordinatrice mu association ya yenye na soutenir Katumbi, yenye wanaita DSKD. Unasikia? Yeye aliadhéraka mu parti politique, mais iko vile vile coordinatrice mu DSKD. Bale bote leo 8 mars balifêter, balikuwa kwa hôtel Bulungu, bebe bale ya Bukavu. Bale nabo bote baliadhéraka. Juu ya nini? Objectif yetu ni moya. Moya ni nini? Kupitisha président Moïse Katumbi. Ya pili, kupitisha wale wote watajiprésenter comme badéputés. Unasikia?
Que ça soit ba députés provinciaux na nationaux. Na maélection ita continuer cette fois-ci, kutakuwa même maélection ku niveau ya base, ba bourgmestre, ba conseillers communaux, bale bote. Mukishaona tu ule mwanamemba ya chama ya Katumbi Chapwe, ikuwe mwanamke, mwanaume, muko na obligation ya kumuvoter. Juu ya nini? Tukamwacha président yetu ye peke, hatakuwa na nguvu. Il faut kuwa na badéputés. Na hii tour si bamama, si tulisema alitupatia pouvoir, Dynamique Femme alicréer juu ya kupatia pouvoir sana kubanamuke, isikuwe tena mbele tulikuwa nagandamiziwa na banaume mwa ile macomités fédéraux zilikuwa na exister. Akasema ni créer structure spécialisée. Unasikia? Inyewe iko na autonomie. Si leo tuko na autonomie yetu si bamama. Nationale. Ku niveau ya province, tuko wa coordinatrice provinciale. Si ndio tuna gérer province. Rapport yetu ni kwa mama Dominique. Mie sina numéro ya Bonelite, mais niko na Dominique. Sasa tunamaliza activité, anajua déjà kama niko hapa. Sasa tunamaliza, ma image inaenda déjà kwa Dominique. Coordo wetu alikuwa hapa. Hana numéro ya Dominique. Autonomie. Mu français ndio wanasema unité dans la diversité. Tuko pamoja, mais ubalimbali. Kuko coordination, kuko coordination provinciale, kuko dynamique femme, na kuko coordination provinciale ya bajeunes. Bandugu wapenzi, ile kabisa ni kutupatia pouvoir mingi si banamuke. Hivi tushakuwa na pouvoir, inakuwa question parce que unité dans la diversité. Tulikuya huku, tunaambia tu coordo ordre de mission. Parce que hatupashi pia kutumika mu désordre. Mutuandikie tu ordre de mission. Juu ya bote, bingine si peke. Tulijiprendre en charge, tunakuya hapa. Unasikia? Tulifaka ile ile même course Uvira mwezi wa pili. Tulikiaka Uvira, tukanommer ba mama na tukarudia. Unasikia? Haiko tena ile modèle ya zamani. Iko ku ma prérogatives yetu si ba mama. Nyuma. Tusijiache tena kukuwa dicté na banaume. Juu mwanaume alisema hivi, si tufate hivi. Hapana. Inaomba tukuwe na uhusiano kati yetu. Uhusiano nyewe isikuwe juu unaona si wanamke tunapendaka bushefu sana. Kama siko présidente, manake vyote vinaharibika. Ni mie wala hapana. Tuache ile tabia. Niko na souvenir moya, mwezi wa 10, président wetu national alikuwa Goma, tulienda mpokea pale si watu ya Bukavu. Tulikuwa na coordinatrice nationale yetu. Alikiana mwingine mama, ule mama ni député national. Ule mama ni journaliste. Hivi ni journaliste, bajeunes ya Goma, anatumika ku CCTV Kinshasa. Banampenda sana kisa na présenter kama émission zake. Bakampatia trophée. Ule mama akasema, si unaona, mie niko coordinatrice nationale. Mais aba jeunes ya Goma banakia kunisolliciter aseme nibape wakati ya mérite juu na présenter kama journaux bien. Ule mama akasema, si mnaona? Akatoka pembeni, asema mimi nenda pembeni. Ali bajeunes mkuye, bakakia bakapatia ule mama trophée. Asema, vile ndio si wanamke tunapasha kuwa. Hapana kusikia bwivu aseme, mtu fulani yuko pale, mie siwezi tumika naye. Hapana. Basha tupatia pouvoir wamama, tunatafuta nini tena? Tushirikiane. Na kushirikiana yenyewe tutaiona mu élection wamama. Banaume wanatuchekaka kila siku. Mnajua kama sisi tuna représenter 52%. Kwa kuzaliwa, si ndio tunakuwa mingi ki banaume. Batoto banaume mingi tunazalaka si bote. Ile saa ya machungu, abasiportaki. Banakufa mbio. Njo na faire en sorte que effectif ya banamuke iko mingi par rapport ya banaume mu dunia mzima. Pourquoi tuvotanaki? Juu ya roho ya chuki. Mwenzangu yuko pale, mimi siwezi. Hivi yako mimi ndio président.
Siwezi kuingia kwa tunarudia nyuma. Wenzetu banaume sasa banaitikaka sportivement. Non seulement banaitikaka sportivement, mais aussi kama mwenzake alipita anaheshimia. Unasikia? Leo tunapenda Fizi tulete banamuke mbili comme ba député. Muvote ba mama wengine. Unasikia? Muvote banamuke wengine. Tutaprocéder ku nomination au moins comité en principe ya Dynamique Femme. Inapaswa kuwa na banamuke munane ndio ko reconnu. Nasikia? Mais hapa selon ma aptitude ya bamama balipatia jina ya banamuke tatu, tutawataja baadaye. Nilibaambia cérémonie yetu iko na trois parties. Mimi na expliquer d'abord qu'est-ce que signifie Dynamique Femme. Ya pili, tuko vile vile mu célébration ya le 8 mars. Si munaona vile tunavala vikwembe tunapendeza. Mimi na mimi nilikuwa napenda nivale vikwembe saa nyingi nionekane kabisa kama niko mama Mkongomani. Lakini chama inanioblige nikwe mu tenue ya chama, ndio tenue yetu ya Mungu. Mnajua sasa juu ya nini tunaselebraka kila mwaka journée ya le 8 mars? Mimi niko mwalimu, ndashuka chini. Mimi napoza kama question. Juu ya nini wa mama, juu ya nini hakukwake journée ya wababa? Le 8 mars ni juu ya wamama. Juu ya nini hakukwake journée ya wababa? Juu ya nini? Nani atanipa jibu? Mimi niko mwalimu. Juu ya nini hakuna sikukuu ya wanaume? Mudunia kuko tu sikukuu ya wanawake. Juu ya nini wamama wenzangu? Juu ya nini? Okay. Mimi naona kuko mwanafunzi mmoja.
Kwa tunajua wanaume ndio walikuwa wanahisi kila kitu cha wababa na wamama, lakini tunamshukuru Mungu alitupatia na sisi wanawake kuwa na uwezo wa kusema kama wamama nao wanakuwa na uwezo wa kujua na kukuwa na uwezo wa kusema kama wamama wako na parité. Tupata wababa walikuwa wa zamani wanasema mtoto mwanaume ndio mtoto, hawakuwa wanajua kama mtoto mwanamke naye ni mtoto, lakini parité inatuongoza na inatuheshimisha si wamama kwa kusema kama na mtoto mwanamke naye ni mtoto, naye kuna part yake ya mzazi. Asante. Kama mimi nakosea, munisamehe.
Amjambo. Baba kwa kila sikukuu juu ebo njo balikuwa bamiliki kila kitu. Papa ndo alikuwa na pouvoir yote, mama hakukuwa na mot à dire kwa papa. Lakini leo ba mama nabo banaanza kuwa na mot à dire.
Mimi ndarésumer hivi yote ni maréponse nzuri sana. Mbele si wa mama hatukukuwa na haki yoyote, na kuna haki mingi. Mahaki yenyewe, eske kuko mtu anaweza kunipatia haki moja yenyewe mwanamke akukuwaka nayo zamani? Ule mama alisema haki ya mtoto mwanamke hawezi. Donc balikuwa naona mwanamke tu, mwanaume njoo mtoto kuliko wengine. Haki ingine gani? Eske watoto mwanamke walikuwa kwa masomo? Hapakuwa kwa masomo. Mais leo tuko na haki ya kusoma kuma université. Ingine haki gani tulikuwa tunakosewa sisi wanawake?
Na mbele walikuwa semaka mwanamke hawezi simama mbele ya wanaume.
Sawa.
Asante.
Asa Mfrançais wanasema parler devant le public. Na ingine droit à l'héritage, make kurithi. Baba akakufa, hivi ni vya bagarçons. We fille ole najua na wewe kwayo. Unasikia? Tuko na prof wetu mwana Natalia anatufundishaga. Ni prof wa kui AICB ISD, anatufundishaga juu ya droit ya banamuke. Na yeye anaonyeshaka kama yeye iko na mama yake alimwachia shamba. Mbele mama yake akufa, akamwambia hii shamba hata unaolewa. Mimi na yeye mtafaa communauté de biens, mnachangia vitu. Mais shamba usitie mu communauté de biens. Juu ni héritage yako ya famille. Msi munaona? Ile yote Tutachoka kusema mwanamke angipasha kuwa na droit ya siasa sasa leo. Hii dynamique ni siasa. Association Katumbiste tunapenda si wote tukutanane pour que tuvote Katumbi na wadéputé wake. Nabo nao watakamata carte même si biko mu association. Unaona madroit mingi hatukukuwaka nayo. Hatutazitaja zote. Sasa tukasema hadisi ya hii siku ni juu ya nini? Ile mahaki yote ilikuwa nakosekana. Banamuke wakasema hii ni nini? Mie niko Murega. Kwetu kwa Barega banamuke abakulake mayai, abakulake samaki mwa banaita pongo. Unasikia? Bana ile maana yake ilikuwa réservé kwa wanaume. Lakini avec leo mwanamke anaweza ikula. Zamani abangi ikulaka. Unasikia? Yote ni culture. Même liberté religieuse kukanisa. Kama bwana iko tu Katoliki, bibi naona pasha kuwa Katoliki. Mais leo kuma haki yenyewe mwanamke iko nazo, ifo mjue. Bwana anaweza kuwa Katoliki na bibi Protestante, hakuna problème. Mnaweza kuwa mariage civile na uko nafuata dini yako mpaka siku yenyewe mnaweza sikilizana ya kusema twende kudini moya pour question ya harmonisation ya batoto. Mais ile sivunje ya kusema zamani watu walikuwa katalaka mtoto wangu hawezi olewa na mporo. Hapana. Kama ndio bwana anapenda umwache olewe. Unasikia? Kuona ile haki yote hatukukuwaka nayo, banamuke ya dunia nzima, surtout bazungu ndio walianzaka. Bakasema hapa tunapasha kupiganisha. Kisha kupiganisha kukakuwa mikutano mingi ya banamuke. Mexique ndio balidefiniraka statut ya kwanza ya mwanamke ya kusema na yeye gisi kwa mwanadamu saa mwingine donc iko na yeye na pumuzi saa mwanaume, na yeye ndio na même droit que mwanaume. Unasikia? Mexique nous sommes 1975. Beijing ingine conférence Chine ba mama bakakutana bakasema tu atuitike ile maneno yenu ni banaume, ifo na sisi tukue sawa na nyinyi. Beijing nayo bakasema antuka tunapatia mwanamke ile autonomisation. Kujitegemea. Kujitegemea. Na inatombe bien na njo thème national yetu ya hii mwaka inasema mwanamke anapaswa kujitegemea mwenyewe. Si mnaona kama sisi tulibakia kama siku mingi hatukuwa na madroit. Hakuna gisi vile tulibakia masiku mingi hatukuwa na madroit. Leo hatuwezi linganisha ma possibilité yetu sawa sawa na wanaume. Juu wanaume mingi walikuwa ma gestion, walikuwa wanatumika, si hatukuwa wanatumikaka zamani. Mwanamke kazi yako ilikuwa kuzala unabakia na watoto kunyumba na kupika, kuchunga watoto. Mais leo tuko na droit ya kutumika. Sasa hivi tuko na droit ya kutumika, inatuhusu sasa tupiganishe, tuinue vile vile wanawake wenzetu wa chama na wanaume vile vile. Surtout mwanamke mwenyewe iko na compétence. Inaomba tumuinue kama akasema ndakuwa député. Mnampa ile chance juu ya nini? Gestion yetu si wanamke inakuwa ya huruma. Wanaume bebe kwa Mungu atanihurumia. Mwanamke akapata 10 dolari, unasikia? Utasema bon, ndauza samaki par exemple wala ndagala ya 2000 francs, ndauza mwina 2000 francs, mafuta, makala, tutakula hata 2 jours ou 3 jours. Mais wenzetu wanaume kama banampa ke 10 dolari kwa mama cheke alienda, atakupa 5 dollars na kasenge kanakunywa kachupa. Si mnaona? Avantage sasa ya kuvote banamuke wenzetu. Mwanamke, gestion ya banamuke inakuwa na huruma. Hii wakati mwaka jana COVID ilitomboka. Sasa liona mu mapenye banamuke biko ba présidente, ikaonekana mwa ile mapenye njo COVID ilisha mbio kuliko kwenye wanaume biko. Munapatia baba yetu Moize juu yeye tuko na mzindikiza mepuke ya kwenu na nguvu, ifo wanamke bakwe pembeni yake ba mingi tukome banaume me sie kome sie njo tulikuwaka tunaachiliwa pembeni. Leo tuko kwa obligation tuvote benzetu banamuke kwanza, tuache ile roho ya bwivu na ya kujimimi ya kusema mie tu.
Kama siko pale antuka vitu vinaribu. Sie tutumikeke vile Bukavu. Mimi niko na baadjointe tatu. Huyu yuko chargé na finance, kuko mwingine yuko na chargé na administration, kuko mwingine yuko chargé na idéologie. Si bote tunaendaka pamoja, unasikia? Na mimi sikamatake décision bila kuuliza bengine, na hata mimi natafuta kuzima kukamata décision saba wanakatala na mimi nasede. La fois passée tulifêter le 8 mars kwetu, kulikuwa kikwembe, nyie mkupata bahati. Coordinatrice nationale wetu alitumia ba mama ya Uvira, juu tulikuwa Uvira, na akatupatia si ba Bukavu. Mimi nilikuwa napenda tuvale kikwembe yenyewe wanaandika kwa le 8 mars, benzetu bakakatala. Sasa likatala, nikaona mie peke contre cinq femmes, nilicéder, tukauza uniforme yenye benzetu balipenda. Unasikia? Hapa hii dynamique ni travail en équipe. Hakuna kusema huyu ndio chef wala hapana, na vitu yote transparence. Kama ule mama akatuma franga, mimi nakamata telefone yangu, mimi naonyesha Mami Rose, mimi nasema bongo, nasema bongo, uniambie hapa.
Anasema kweli.
Mimi namuonesha haina ya kusema parce mie ndio présidente, mimi napasha jifungia navyo, hapana. Njo mabadiliko itaanza vile. Na kuko kitu ingine yenye nipenda kuinsister na nilife somea fédérale wapo ile nani cotisation mukila kikundi ba mama kuna kuwaka mchango, kunapasha kuwa kwa maréunion na mchango kidogo hata 1000 francs. Banasemaka bangala ndio wanasemaka moke eza ndambo te, unasikia kiloko haiko sana vile, hata 1000 francs, hata 500 par mois, kama ndio mchango yenu yenyewe mlisema ya parti itabasaidia pour que mukuwe mnaorganiser maactivités, parce que benye bataprendre pouvoir saa hii tuko na lazima bakwenda tutumia maactivités yabo yenyewe bana.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.